Karibu sana Chamazi, karibu sana Under 20 Premier League 2021-22. Sasa ni vijana wa Tanzania Prisons dhidi ya Azam Football Club kwa dakika hizi 45 za kipindi hiki cha kwanza. Mwamuzi wa kati Rahman Dawood. Kikosi cha Azam FC 4-4-2 kama kawaida, Bravo Bakari, George William wakiwa wanatakiana kile la kheri. Naam, dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Khalid Ali inaweka katika njia ya kwenda kucheza, anatosha mpira katika hatari. Weka kona moja ndani hiyo, cheza vizuri, anapita. Oh! Ah, haula. Hey, poteza nafasi. Athumani wajaribu kucheza Azam FC, inaingizwa ndani katika lango la Tanzania Prisons, unafanya nini? Nafinywa mtu kule. Iko katika njia, anapigwa shuti lakini kamata mlinda mlango Emmanuel Mbwilo. Kuna kucheza sasa, inaingizwa ndani, kuna nafasi, ndosha vizuri Lusekelo Mwakalobo. Kwenda kuchunga kona sasa, weka ndani huko. Jibu, oh! Unaingia katika kamba mpira ule. Anauweka kambani Twalibu Nuru. Twalibu Nuru anauweka mpira ndani ya lango la Tanzania Prisons. Tazama Emmanuel Mbwilo. Hilo ndio bao ambalo amefunga Twalibu Nuru akiwatanguliza Azam Football Club. Twalibu Nuru jaribu kuingia ndani sasa, wekwa huko, unapita ule. Maulidi Juma tena anaingiza tena ndani, inapita kwenye lango la Tanzania Prisons, inapigwa tena na kwenda nje mpira ule, ilipigwa ile ikagonga mwamba wa juu. Jaribu kuondoka nao Ashrafu Mbonde. Idi Juma ameshatokea huku, kisha ikiwa pasi Idi Juma, weka tena cross ndani, kaa vizuri, anaondosha kwenye hatari. Kwenda kucheza mpira pale Idi Juma, weka mpira moja ndani huku, jibu kichwa, kwenda kuondosha ile ngoma. Kona. Jilaumu kweli kweli, anajilaumu kweli kweli hapa. Patrick Ngoma yuko pale chini, mchezaji huyu wa Azam. Kona inakwenda kuchungwa na Eric Mwambenja, weka kona ndani kule, cheza mlinda mlango Bravo Bakari, tosha mpira kwenye hatari huku pembeni tena Eric Mwambenja anacheza kabumbu kweli kweli, Eric Mwambenja wekwa chini kule, ni foul. Ibrahim Kasiri kuchukua nafasi, cheza mpira kwa kwenda nje kule. Hizo ambazo zilikosekana wakiwa wanajaribu kutafuta bao Tanzania Prisons katika lango la Azam Football Club, akiwa anajilaumu kweli kweli, na hiyo iliwekwa ile ndani, wakacheza mpira wakaondoshwa na Ali Hamis. Ameshambulia vya kutosha Tanzania Prisons. Kina mama nao wako hapa, watoto wakiwa wanafuatilia kabumbu hii, pambana kweli kweli kule pembeni. Hiyo ni foul sasa.
Alikuwa anapambana Jamal Saleh. Ali Hamis kwenda kupiga pira ule sasa. Weka pira moja ndani mzuri. Oh, gonga mtamba panya ule. Eric Mwambenja tena ana kweli kweli Eric. Yuko pale chini anajua sana boli Eric Mwambenja. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Kwenda kucheza pira pale Samson Mwaituka. Weka pira moja ndani yuko na gonga kichwa. Poteza ile. Ilipigwa vizuri ile header. Pigwa vizuri header ile. Ndosha kwenye hatari. Bado ana control tena uko na dakika 45 zimekamilika za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons Under 20 Premier League. Takwimu kwa dakika 45, yaliyolenga lango mashuti ni 1-1, yasiyolenga lango ni 3 kwa Tanzania Prisons, 4 kwa Azam FC, kona ni 2 kwa Azam FC, 6. Mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Azam Football Club. Vijana hao anaanzisha sasa mwamuzi dakika 45 za lala mkono wa buriani. Pasi kisigino imefika ile, ana control tena Jamal Saleh. Anapita nao Jamal. Kainyanyua tena nzuri na kwa kichwa. Cheza kule anaondoshwa. Ondosha mpira ule. Kwa nafasi nzuri kweli kweli. Kwa imepigwa katika lango la Tanzania Prisons, anakwenda kucheza mlinda mlango wa Emmanuel Mbwilo. Weka kona ndani, cheza tena mlinda mlango. Anatoa nje. Kona nyingine. Weka kona ndani kwa sasa anajibu kichwa. Unagonga tu kama mlinda mlango. Kombozi Athumani kaa vizuri kwa Azam. Anaweka mpira katika njia kule kina kataa. Wakala wabo anapambana kweli kweli kule na Gabi Joseph. Gabi anaambiwa amecheza foul. Anaambiwa amecheza foul. Kaa vizuri Tanzania Prisons wanakuja kwa kasi kweli kweli. Ashraf kaiweka sasa katika njia nzuri huko, yuko onside na kwa ndani. Kwenda nje kule, goal kick. Kwa anashambulia jana Tanzania Prisons. Kafinywa mtu akapotea. Hey. Pigo ile kaenda kugonga nyavu za pembeni. Toka sasa. Inaingia punde tu. Vitu kweli kweli. Anapita. Weka cross ndani huku. Kamata goalkeeper Manuel Mbwilo. Yule aliingia jezi nambari 47. Haya. Huyu hapo. Weka tena ndani huku. Gonga mpira. Unakataa kuingia ule. Pigwa tena. Off target. Ana moto kweli kweli. Ilipigwa ile. Kaenda kugonga mtamba panya. Bila shaka huyu ni Kombo. Utafanya nini? Makifura weka cross ndani go. Aya, wanapoteza nafasi Tanzania Prisons, lakini bado mpira ni wa kwao. Mwajengwa mpira ule pale Eric Mwambenja. Kwenda kucheza kwa Eric Mwambenja. Nyanyua mpira moja juu sasa huko cheza nina mlango Bravo Bakari. Ile imekwisha ya mwamuzi. Cheza bro. Ndani ya kamba. Wana equalize. Wana level scoreboard. Anaambia kaeni chini. Kaeni chini. Ashraf Mbonde anaambia anatikisa, anapiga mabunduki ile. Staili hii. Jela jela Tanzania Prisons wanasawazisha bao. Wanasawazisha bao. Iliwekwa ile, walitafuta kweli kweli, akageuka akainyanyua tu mbali sana kule, hawezi kufika kule mlinda mlango Bravo Bakari funga bao moja la ufundi kweli kweli, bao moja la ufundi kweli kweli, 1-1.
Leo hiyo hapo. Oh! Wanapachika bao la pili Azam Football Club. Ego halawa ya Rikala. الهدف الثاني في المباراة اليوم. الميدان Chamazi, bao la pili kwa Azam Football Club. Dr. Tiboroa mabao mawili. Wanafunga tu Mbeya Tanzania Prisons. Ikawekwa vipasi, ikawekwa ndani ya kamba. Ndani anabisha. Funga bao lile. Matata kweli kweli. Bwana mdogo tu. Kana kuweka mpira ndani ya kamba. Kijana Mohamed Kiduli. Mohamed Kiduli. Kadi ya njano katika benchi la Tanzania Prisons. Moto unawaka kweli kweli. Tabasamu hakuna. Patrick Ngoma anaondoka tena, Kombo Ramadhan. Kombo. Kombo anaiweka ndani sasa. Hiyo hapo. Yo! Bao la tatu. Bao la tatu, wanaweka mpira ndani ya kamba. Azam Football Club. Ashraf Malolo. Bwana mdogo tu alimtizama amekaa wapi mlinda mlango Emmanuel Mbwilo, akaipiga far post, lakini kazi kubwa ikifanywa na Kombo Ramadhan. Nisema nini Kombo Ramadhan? Hey, anauwasha kweli kweli. Anauwasha haswa. Piga chenga kwanza. Kasimu Ali anaweka mpira mrefu ndani, anakamata. Lakini ameenda nao nje. Kona. Ilipigwa ile. Alienda kuudakia nje akarudisha ndani. Tayari kweli kweli. Kombo Ramadhan tena. Kombo alichinja kile imekataa ile. Unacheza pembeni huku Clement Kabera, kadi ya njano. Haya, kaenda kuchukua kadi yake ya njano kwa mchezo sio mzuri. Haya, hiyo hapo Mohamed Kiduli kawacha nyuma kwenda kubabatiza mpira umekwenda nje. Jibu wa kichwa unarudi kwa mbali sana. Clement anajaribu kucheza, anaondosha kwenye hatari. Ali Ali amecheza na mkono. Mpira unacheza pembeni kule, wanakaa vizuri kwa Tanzania Prisons. Piga mpira moja mrefu huku Samson Mwaituka. Samson Mwaituka. Shawi kwenda katika njia lakini anapoteza na wenyewe, inapigwa ile. Kamata, bravo Bakari. Kombo. Piga mtu tobo pale Kombo. Yuko chini amelala. Idi Juma. Hiyo hapo. Hey. Alikwenda kukutana na kijana huyo Mohamed Jarik. Jaribu kucheza sasa huko anadondosha kwenye hatari.
Amekwenda nje, piga mpira ukaenda nje. Haya, dakika 90 shughuli imemalizika katika mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa takwimu za dakika 45 za kipindi cha pili, shuti ambayo amepigwa kulenga lango 5 kwa Azam, 4 kwa Prisons, ambayo kulenga lango 6 kwa Prisons, 8.
Mchezo umemalizika kwa mabao.